Uhali gani mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini kwa upande wa pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki kwa upande wa pwani ya kusini. Na kwa upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo: vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upande wa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 5 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Tanga, kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kisiwa cha Mafia, maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay, tunasema asante na usiku mwema.